Na mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unajiunga na mtandao wetu wa YouTube, basi kile tunachokijadili hivi sasa katika meza yetu ya duara ya afya ni tunaangazia mlipuko wa ugonjwa wa corona nchini Tanzania ambao umetangazwa leo na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu kwamba mgonjwa ambaye aliweza kufika nchini jana kupitia uwanja wa ndege wa KIA Kilimanjaro akitokea nchini Ubelgiji kwa kutumia usafiri wa ndege wa shirika la ndege la Rwanda, Rwandair, na kwamba alipimwa walichukua sampuli ya vipimo vyake pale katika uwanja wa KIA na kubainika kwamba hana maambukizi ya ugonjwa wa coronavirus. Lakini masaa machache tu baada ya kufika nyumbani kwake ama hotelini kule kokote alikoweza kufika, aliweza kujianza kujisikia vibaya na akaamua kwenda hospitali ya Mount Meru jijini Arusha, na hatimaye wakampima na kubaini kwamba ana maambukizi ya virusi vya coronavirus. Lakini mtazamaji, tukiangalia mlolongo wote huu tunabaini kwamba kuna uzembe ambao unatumika hapa katikati, kwa sababu kwanza mgonjwa huyu kitendo cha kutoka airport mpaka alikofika, ina maana ametumia vyombo vya usafiri na amehudumiwa na watu mbalimbali pale airport, na hata yule aliyekuwa anaendesha lile gari ambalo limemfikisha mahali alikokuwa. Lakini kule alikokuwa amefikia, amekutana na watu mbalimbali, amefanya nao mawasiliano, amezuka nao na mpaka anakuja kubainika kwamba na maambukizi ya virusi vya coronavirus. Ndipo anakimbia, anajisikia vibaya, anakimbilia hospitali, na pale hospitali alipokelewa na watu mbalimbali, na kama ambavyo tunajua hospitali zetu, mtazamaji wa ATV Africa, kwamba huwezi kufika mara moja na kupata huduma, kwa sababu unakuta kuna foleni kubwa sana katika hospitali na lazima ukae usubiri pale. Sasa tuangalie mtiririko huu ambao njia zote na ambazo mgonjwa huyu amepitia mpaka alipokuja kumuona daktari na mpaka alipokuja kuthibitishwa kwamba na ugonjwa wa coronavirus. Kwa kweli, kwa namna moja ama nyingine, ATV Africa tunavyoitizama swala hili tunaona kuna uzembe fulani unafanyika, na uzembe huu utakuja kuikosi nchi kama nchi, na tutakuja kuwa na maambukizi makubwa ya ugonjwa wa coronavirus kama ambavyo tunaangalia nchi ambazo zimeanza kuwa na matatizo hasa katika bara la Afrika. Afrika Kusini sasa hivi ina haha na namna ambavyo inahangaika, namna ambavyo itaweza kumaliza tatizo, na tatizo linaongezeka, na mpaka sasa hivi wana wagonjwa zaidi ya wagonjwa 70 sasa hivi wamefika idadi hiyo. Lakini hali ikoje mpaka sasa hivi? Je, Tanzania tutaweza? Mtazamaji wa ATV Africa, unaweza ukatoa comment yako na unaweza ukasubscribe kwenye ukurasa wetu kama hujaweza kufanya hivyo, ili tuendelee kuwa sambamba katika wakati huu wote ambao tunaendelea kukuletea mchakato mbalimbali na update mbalimbali kuhusu ugonjwa wa coronavirus.